Na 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 na.
We vipi?
Eh. Oh, jamangu vipi? Kaka wewe unanistua bana wewe. Ah. Kaka unapenda usingizi sana. Maana ulikuwa unasinzia toka asubuhi. Haya, niambie umechukua nini kwenye ndoto?
Ah.
Umepata nini kwenye ndoto mkubwa wangu?
Yaani si tatizo tu za ndoto, bali tu nilikuwa tu nimelala eh. Si unajua mambo ya huku lazima ulale ujue vitu vingine vya kufanya.
Haya basi. Poa.
Sijisikia hata kukaa kwenye kiti bana.
Kaka, wewe mkono una nini? Wewe mbona mshamba mshamba tu? Bado ushamba huja kutoka wewe. Alafu unakaa chini vipi?
Sikiza kaka, ni bora kuwa mshamba wa mjini kuliko kuwa mshamba wa kijijini, kwa sababu umeenda zako huku Uganda, Kenya, umezani kwamba wewe ndio umekuwa eh.
Acha. Baba, mimi star. Wewe vile vitu vingine.
Tuachane kwanza na hayo bana, ongea mengi.
Haya kaka.
Vipi mambo yako hapa? Maana kuna vitu ambavyo najiuliza kukuhusu wewe.
Kaka, uliza tu swali tu nitakujibu.
Umekuja mapema sana, hata simu ulishindwa kunipigia kabla kufika hapa.
Ah, kaka tambua kwamba njiani wametuchukua vitu vyote, maana vitu sina simu kwa sasa.
Makubwa.
Yeah.
Lakini najiuliza kukuhusu. Je, tabia yako ya zamani umeshoiacha?
Nini tena? Ah, baba kaka wewe achana na yale kwanza. Kila kitu unajua kitu. Kakaangu nilipokuja hapa nimeona niwe na mchumba nataka kuoza.
He?
Yeye ndio maana yake.
Acha nikae kwa ajili ya hii habari ambayo umeniletea. Unasemaje?
Mimi nataka kuoza mwenzio. Sasa mimi naoza wewe. Kila kitu fresh, fresh, fresh.
Baba yangu, mama la mama. Wewe unataka kuoza mwanamke wewe?
Nini?
Na jinsi ulivyosuka hivi, je, mwanamke yupi ndo anaweza kukubali na
Kaka wewe acha ushamba wewe. Uoni ushamba, uoni? Wewe kuwa wewe utakuwa wewe.
Haya, ongea basi. Umempata mchumba?
Baba, mimi nipata mwanamke.
Walai tutakuwa tumeisha. Yaani hujafanya hapa hata wiki mbili, wiki tatu, umefanya tu siku nne hivi, alafu unampata mwanamke.
Kaka mimi star. No, no, mimi star.
Je, yule mwanamke kabisa itakuwa ni makubwa. Itakuwa ni makubwa. Ngoja nikae nikusikize vizuri.
Poa. Nataka kuoza maana unipangie mdogo wako. Nimekuja Butembo nimesikia bei imeshuka. Wanawake siku hizi wanakuwa bei. Unasikia kakangu? Nimekuja kuoa. Na nimesikia eti pesa imepunguka mjini Butembo. Ya Kongo wanawake wameshuka kwa 5,000. Wa kijijini, wa mjini. Ya.
President Kilombo ameshaongea kwamba wanawake wote wa hapa ni 5,000 za Kiamerika. Yaani hizi sensa dolari kwa lugha la hapa kwetu Butembo, sensa dolari.
Oh, sensa dolari.
Lakini sidhani kama umekuja na hizo hizo pesa.
Mimi nimekuja tu na hizo hizo bado sijajaza, sijapunguza. Ni hizo hizo kakangu.
Ah, hapo utakuwa umefanya kitu cha maana bana.
Ndio nakuja. Lakini kakangu punguza ushamba wewe. Uoni ushamba, uoni punguza ushamba. Kakangu, wewe punguza huo ushamba huu, uoni ushamba, uoni huo ushamba punguza kakangu.
Yaani unaanza kuniambia wewe.
Haya,
Unajua kwamba mimi nitakwambia huu ni ujinga, huu ni ujinga. Wewe unaimba huu ni ushamba, sasa mimi nitakwambia huu ni ujinga, huu ni ujinga. Hey, ukoje wewe? Alex umezoea.
Hivi Miomba.
Yeah.
Mbona batu wako wanagawia?
Watakuya tu chunga.
Tena wanajua kama niko mafere yangu fe niende mafere na tuko ba homme d'affaires.
Lakini si uchunge tu wakati kidogo watafika.
Ah, vraiment bakuye mbio bia batakutana mimi nimeenda makope yangu na mwanaume ni makope.
Watakuya tu tuwachunge. Najua ke bwanangu hawezi nidecevoir hata kidogo.
Ehe. Kama ni vile tu haiko mubaya unajua tu bakuye mbio juu una basi nipoteze journée yangu bure.
Watakuya.
Unasikia? Bakuye tu na mimi na patiente kwanza kidogo ingine ma 30 minutes hivi. Okay.
kaka ndo hapa.
Ah, ndo hapa.
Yeah.
Yeah, wow. Karibu.
Oh.
Karibu.
Yeah.
Ah.
Karibu.
Karibu.
Vipi?
Haya baba.
Safi.
Vipi vipi tu.
Asante.
Sasa nashukuru sana.
Karibu.
Ndio, tumekaribia.
Muyomba.
Ah?
Njoo bageni hapa.
Bwanangu ule kule. Papa bakini tu wale. Bwanangu ule.
Ehe.
Na mkubwa
Ah, bwanako huyu.
Huyu hapa.
Ah. Ah. Ah, ni wenjo. Wenjo na kiao.
Yeah.
Wenjo na kiao.
Eh, ya huyo.
Ya.
Ah.
Kuoa.
Ah. Vraiment huyu uko bogare.
Ah, usijali mzee.
Ah. Ah, ya. Ah. Sasa huyu ni star donc inamaanisha ke iko oyoyo.
Ah, huyo ni mtu mzuri mzee.
Ah, sasa hivyo.
Ah, sasa vraiment myomba wewe unachagua sana siko na vile.
Yaani huyo hapa.
Umekia chagua. Ah, ya. Ah. Ah, baba. Karibu. Karibu nyumbani.
Tunashukuru.
Hapa njo kunyumba, mimi njo myombake.
Tunashukuru sana.
Hmm? Hata kama bazazi abiko hapa bame voyager kidogo, lakini bameniachia responsabilité yote. Eh?
Ndio tunasikia.
Ah, sasa Sara, ungefaa kidogo, ungeanza naleta kwanza mai.
Mai.
Eh.
Sio mbaya.
Ona bageni kwanza na ife bakunywe kwanza kumai kidogo, eh? Unaona ni siku yako mama. Ah, vraiment. Eh. Sasa umekia na ngapi? Ngapi donki?
Ah, kusema ukweli, tumekuja na pesa mzee.
Eh.
Tumekuja na pesa.
Ya, pesa tumekuja nayo baba.
Na huyu hapa ndo ana pesa.
Mimi ndo nina pesa.
Lakini mzee, ungesema kama umekuja na ngapi, maana muda unayoyoma.
Eh, ndio ile ndio tuko besoin nayo.
Nakuja na 5,000 tu, 5,000.
Ile ndio tuko na besoin vraiment.
Umekuja na ngapi?
5,000, 5,000.
Vraiment ai.
5,000.
Sasa umekia na ngapi? Ngapi donki?
Kusema ukweli, 5,000 mzee, kwa lugha la kwetu huku Butembo, yani ndo $500.
Eh.
Ya, hiyo pesa hiyo.
$500.
Hiyo pesa hiyo.
Unazo pale.
Ah, akitaka tu tunampea kila kitu fresh baba.
Leta basi bahasha unipe mzee.
$500 au $1000?
Ya. Ya, hiyo $500.
Ndo $500.
Ndio pesa hizo kaka.
Sasa ngoja kwa anza ngoja. Umesema $500 au bien $1000?
Ah, $500 tu mzee.
Kwanza anza ngoja, msinichanganye. Unasikia? Kwanza mtoto wangu yeye haizi olewa kwanza msensa, haizi olewa $1000 wa mtoto wangu. Amshola njo ma $5000. Jua nini? Nikwambie jua nini nikwambia vile. Hmm? Unaona mtoto wangu depuis nilianza msomesha. Hata kama niko myombake, nimeishi naye tangu mtoto, tangu iko mdogo hivi nimeishi naye. Ni primaire. Unani ngapi? Nilikuwa mlipia kila siku. Na nafaa na naanza masomo hivi nafika deuxième mois amemaliza mwaka huu.
Lakini wewe si ni mjomba wake.
Secondaire hata kama mie ndio nilimsomesha niko kwambia vile. Esiko na vile. Ngoja kwa. Ngoja papa.
Tumesikia.
Unasikia? Eh? Ngoja nikwambie. Unaona akafika primaire. Hmm? Nikakuwa mpatia akakuwa ba mshakoshi yamo nini? Maziwa, hmm? Akafika msekondari akakuwa mpigia mayonnaise, nyama bito tabeba. Kulikuwa bakia kidogo anza nyamba maziwa. Kisha
Ha, mzee, hii ni shida hii. Mtu anyambe maziwa.
mimi ndio nakwambia kweli.
Unaonaje?
Mimi ndio nakwambia.
Anasema kwamba mtoto wake alikuwa anakunywa maziwa.
Ah, baba acha utani.
Je, mtu akunywe maziwa? Anasema mtoto wake amekuwa anakunywa maziwa. Yaani anakunywa maziwa.
Ha? Hapo sisi tumekuja kukunywa majiwa hapa mwana nakuja kuchukua mwanamke baba. Wewe vipi?
Mimi ndio nakwambia we ngoja nimuite. Sara!
Yes, papa.
Kuya hapa bi.
Ah, mwanamke wewe.
Asante papa.
Eh, kuya mbio. Eh. Eh, tia kwanza pale mai. Ngoja. Sasa papa hata leo na weye. Eh? Ngoja nikuoneshe, unasikia? Eh? Ngoja nikuoneshe. Sara kuya imasikimisa kwa na blague kwa baba. Sara geuka. Geuka. Unaona? Ehe. Unaona mtoto? Ile ni maziwa yenyewe kuna nafaa kazi.
Lakini mjomba, hii ni biashara ni nini? Sisi tumekuja tu kuoa na basi.
Ya.
Hata kama Sara, twala hivyo. Twale mai. Rudisha hata ukuli. Rudisha mai.
Kwani lakini mzee, mzee ni kunivunjia heshima bana.
Ngoja, we. Ngoja.
Hata kutumia maji inakuwa shida.
Ona ima mnauza share, unasikia? Maisha mvile iko nguvu. Twala peleka kule. Bageni gani boko niletea hapa hivi? Bena bana hata adabu. Family kule. Ngoja turudie hapa sasa kunye bawi. Kwanza nye bawi kwanza kwa babi. Unaona huyu? Huyu kwanza afana mtu mwenye kuku akosi. Ako jua bala pale shida kwa kuku ya voisin.
Anasema kwamba wewe utamuoa tu.
Kwa
Anasema kwamba utamuoa.
ona iko inaonyesha meno hivi. On. Anza tosha kwanza hivi. Wewe uko chapela uko na vala mapikirte.
Anasema kwamba wewe ni mjinga, tena wewe ni manyesi.
Mimi mjinga.
Anasema kwamba wewe ni mjinga, wewe ni bumba, wewe una akili, wewe hata hujui kuoka.
Mimi mzee mimi ni mjinga. Mzee mimi mjinga.